Showbiz,
Sisi tunaanza na mizuka ya kutosha sana na vibe kubwa, kwa sababu ndo tumeianza wiki, tunaifungua chapter kwa mara ya kwanza kwenye wiki hii hapa. Unaiangalia Showbiz kupitia Zamaradi TV channel 413. Mambo huaga ni mengi sana. Mimi naitwa Sales Classic, behind the camera kama guys kama dice yuko The Wonder Kid. Tunaanza kujuzana mastori kibao ambayo yanahusu burudani, na kuanzia hapa hapa nyumbani leo tuko na mwanadada kutoka katika kiwanda cha uigizaji, nazungumzia Bongo Movie, na anapatikana kwenye tamthilia ya Huba, lakini pia wengi tunamfahamu kwa masuala fulani hivi ya misosi. Jina lake anaitwa Esha Buheti. Bila shaka tayari picha na taswira nzima umeipata, picha fulani kama ya misosi hivi unakuwa unaiona. Huyu bidada bwana amefungua rasmi ofisi yake ya kuuza chakula siku ya Jumamosi, kipande cha Kijitonyama. So far tukatisha kipande kile kuzungumza naye mengi kuhusiana na safari yake ya biashara mpaka leo tumemwona amefungua ofisi yake kubwa na ameizindua rasmi kuweza kutoa huduma kwa mashabiki lakini pia kwa wateja wake. Swala la kwanza lilikuwa ni kutaka kufahamu ametumia muda gani na gharama za kuweza kutengeneza ofisi yake mpaka leo tumeiona.
Huwa mimi sio mtu sana wa kuongea kima, ila mpaka napamaliza hapa nikutajie, sitaki kutaja labda, yani sitaki kusema labda 70 na yani, lakini haijafika 70, lakini iko imekari, yani haijafika 70, haijafika 60, lakini ilikuwa inakaribia kufika 60, kwa sababu nikiongelea hivyo naongelea kuanzia pango, yani kodi ya hichi kiwanja, kuanzia walivyoanza kupatengeneza, naongelea mafenicha, vitu jikoni, umeelewa vizuri eh? Wafanyakazi, ma uniform, ya inafika, na mtaji wa vyakula inafika.
Kitu gani unakikumbuka ndo vile mmeanza kutoa michanga, mmeanza kutoa miti mpaka mkamalizia kuanza kujenga? Kitu gani unakikumbuka bwana, da, yani tulivyoanza hapa mpaka sasa hivi?
Na kitu tulichokuwa tunakikumbuka, kitu ninachokikumbuka ni jinsi fundi alivyokuwa anasumbua kutaka hela. Yaani kwa mpaka ukiona simu yake hivi unatetemeka, sijui atakuja na lipi. Ya, hicho ni kitu ambacho sitokaa nikisahau. Ya.
Showbiz,
Hicho kitita ambacho kimetumika kuhakikisha kwamba tunakamilisha mjengo mzima wa Buheti House of Food so poa. So far mume wake amekuwa ni mtu pekee ambaye alikuwa akimwandika sana kwenye mitandao, amekuwa akimsifia sana kwenye mitandao kwamba amekuwa akisupport harakati zake muda mwingi sana. Sasa tulitamani pia kufahamu kwamba mume wake ana mchango gani ama mchango wa mume wake ni upi kwenye kuhakikisha kwamba anaikamilisha ofisi yake mpya.
Hamadi Waziri mume wangu amesupport pakubwa, kwa sababu nakumbuka wakati tunaanza anza mimi nilikuwa namwambia hivi, kwa nini usiache mpira ukafanya biashara? Akaniambia hivi, unajua mpira ni biashara. Ehe. Akaniambia unatamani nini? Nikamwambia mimi natamani kuwa na ofisi kubwa. Akasema basi usijali, mimi nitakusaidia. Si unataka ofisi kubwa? Mimi nitakusaidia. Nikamwambia utanisaidiaje? Akaniambia utaona tu. Kipindi hicho tunaongea bado hajapata timu, alikuwa tu yuko I think Mbeya City, walikuwa washamalizana naye, kwa hiyo amekaa anasubiria bado usajili. Basi alipopata usajili mpya akaniambia, mke wangu, unakumbuka nilikuahidi? Kwanza ni kitu alichokuwa ananiambia wallahi ladhimu kwamba hutokaa uje upate shida, utaishi maisha ya raha, utaenjoy, hutokaa upate shida. Yaani hilo ni neno ambalo sitokaa nije nilisahau kwenye maisha yangu. Umeelewa vizuri? Na hata nikikuonyesha message ya mwisho tunaongea, ni hilo ndo neno lake kubwa. Nitahakikisha nakulinda, Mungu akusaidie, hutokaa upate shida, ni neno hilo. Kwa hiyo akaniambia, sasa mke wangu, sasa hivi tayari mimi naomba tugawane hela yangu ya usajili, mimi naomba nichukue kidogo tu. Yeye akasema naomba nichukue kidogo tu, kwa sababu yeye anapenda sana viwanja. Yeye akipata hela anatamani kununua viwanja viwanja vya hivyo. The rest akaniambia sasa unaweza kuanza. Lakini wakati tunaanza pia akawa ananiambia kama itakupendeza basi inabidi na mshahara uone kama mshahara wangu pia utahitajika huko. Kwa akaniambia basi kaa tu na kadi. Kwa mimi nikawa nakaa na kadi yake, najua kabisa hapa panaingia bei fulani. Okay, leo natoa shilingi fulani.
Ni mtu ambaye hasumbui kwenye swala la hela. Mungu mkubwa. Unajua mtu anavyomuona nje au mtu anavyomuongelea mume wangu nje ni tofauti na mtu ambaye naishi naye mimi ndani. Huwezi kuisifia ngoma kama hujaingia kucheza. Umeelewa vizuri? Unajua nakaaga hivi namuuliza, siku tulivyoanza mbona sikuyatarajia haya yote? Lakini bado nakuja kurudi kwamba sio sisi, ni Mungu. Unajua kila mtu ana ile kitu anatamani, lakini Mungu anaamua ile kitu iwe. Kwa hiyo kwa mume wangu amenisupport pakubwa na bado anaendelea kunisupport, na ninajua pia kwa nini ananisupport. Cha kwanza ananiona nina nia, kwa sababu mimi ni mtu ambaye tutalala lakini mimi nitaamka hata iwe weekend, yani mimi mikono sijui kama nimerogwa. Yani hata iwe sifungui ofisi, nitaamka na washwashwa mikono, nitaanza kupika. Kwa hiyo anaona kabisa hapa hata nikiwekeza kuna kitu. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo namshukuru kwa hilo, kwa sababu bila yeye, naongea ukweli, tuachane na Mwenyezi Mungu, najua ameshaamua. Lakini kama kupata mtu mwenye nia ya dhati ni ngumu kufika kwenye safari yako ya mafanikio.
Unapokutana na ile jamani, Esha Buheti anajua kupika jamani. Ai, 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 Aisha. Au unaweza kukuta labda kumewekwa wapishi wanne watano nawe upo, lakini ukakuta Esha Buheti anajua. Hivi ile inakupa taswira gani?
Raha. Raha.
Ehe.
Raha na enjoy, yani naona raha, nasema wow, kumbe sio kwamba sisomagi, mimi nasomaga afu nakaa kimya.
Ehe.
Nikiona kama pabeni kuna sana ndo naanza kucomment. Ila inanipa raha, alafu pia inanipa nguvu sana ya kuzidi kupika. Ndio maana unaweza ukakuta mimi mapishi yangu mengi nikiamua nipike hayafanani. Mimi ni mtundu wa kujifunza. Naweza nikakaa nikawaza, hivi yai linawekwa kwenye nyama inakuwa egg chop. Hivi why nyama ile nisitie ndani ya yai? Kwa hiyo naanza kuwaza yai lile nifanye nilichemshe, nilitoe kile kiini, nijaze nyama mule, niliumbeumbe, nilikaange. Kwa hiyo ni mtu ambaye kila siku mimi napenda kusumbua akili yangu. Yeah.
Kwa unaweza kuniambia labda mapishi ya Esha Buheti na utofauti wa wapishi wengine ni upi?
Mimi cha kwanza sipiki chakula kama cha biashara. Mimi napika kama chakula ukila uone uko nyumbani. Unaelewa vizuri? Penye kuhitaji nazi mimi nitakutilia nazi. Penye kuhitaji sukari tutaweka sukari. Penye kuhitaji mafuta tutatia mafuta. Kwa mimi napenda mtu ale chakula ambacho anajihisi kama yuko nyumbani.
Showbiz.
Bwana, kukabidhiwa kadi mpaka kufika hatua hiyo hapo sio kitu cha kawaida wala sio cha masiara, lakini kama kweli unamwamini na unajua kwamba huyu nitakuwa naye kwenye safari yangu ya maisha, basi sio kitu kibaya kama ambacho amefanyiwa bidada Esha Buheti. Sasa ofisi ya Esha ipo Kijitonyama tunafahamu, lakini pia Shilole naye ya kwake ipo Kijitonyama. Watu tukawa tunajiuliza sasa haya mambo yatakuwaje? Esha Buheti ametufungukia kwamba kwa nini ofisi yako iko Kijitonyama na karibu sana na kwa Shilole, lakini pia vipi kuhusiana na wale ambao walikuwa wanakusema wanakucheka kwamba ofisi yako ni ndogo, mara ongeza, mara tafuta mkopo, una kipi cha kuambia?
Cha kwanza sisi sasa hivi nahisi ndo tuko mbali kuliko mwanzo tulipokuwa. Kwa sababu mimi nilichofanya nimehama ule mtaa niliokuwa naishi, nimekuja kwa nyuma yake. Yaani Mabatini mimi nilikuwa kwa mbele, sasa hivi niko nyuma ya kituo kabisa. Shishi yuko kule kwa mwenyekiti I think. Ni vitu viwili tofauti. Inakwaza kushindanishwa, inakwaza kutengenezewa mabifu ya kijinga. Kwa sababu Mungu humpa mtakaye kwa wakati autakao yeye. Umenielewa vizuri?
Sawa.
Mungu humpa mtu kwa wakati, tena kwa wakati autakao yeye Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Sipendi mimi kugombanishwa na Zuena. Sipendi kushindanishwa kwa sababu kwanza hata yeye tayari namjengea chuki. Kuna interview mimi niliona akasema kwamba sasa sijui pengine labda dada yangu sijui imani imemuisha sijui utu kitu kama hicho. Tayari alisha ni judge. Umeelewa vizuri? Kwa nini? Ni kwa sababu ameikubali hali ya mimi na yeye kulinganishwa. Unajua mtu kama akishajua kwamba competitor wa Esha ni Shilole, basi Shilole akiambiwa chochote kuhusu mimi ataamini. Na mimi nikiambiwa chochote kuhusu yeye nitaamini. Kwa sababu tayari kuna ushindani hapa katikati. Umeelewa vizuri? Lakini kama tukikaa kila mtu hivi na maisha yake, tukafanya kazi, Tukikutana hewala, tumejaliwa kusalimiana hewala, hatukujaliwa pia inshallah. Umeelewa vizuri eh? Tukae tukikua. Sio kila siku ni ujinga ujinga tu, hapana. Ni lazima tuwe na watu wa aina fulani. Haya yote naweza nikasema 70% ya haya yote ni sisi wenyewe ndio tunayasababisha. Umeelewa eh? Lakini ni kitu ambacho mimi sikipendi. Kwa sababu mimi nikwambie ukweli, mimi nimedharaulika sana. Nimesemwa sana. Sijui ofisi mbaya, sijui na nini, ofisi ndogo. Kuna waliokuwa wanaongea kwa uzuri, kuna waliokuwa wanaongea kwa ajili ya kunicheka, kuna wengine walikuwa, mimi kwa najua wengine walikuwa wakija pale hawaji kula tu, kuna vingine wanakuja kufanya, yani kuja kuona tu. Sema mimi sio mtu wa kuongea. Mimi nataka action. Umeelewa vizuri? Ndio maana huwezi kukaa ukaona mimi naanza kusema mimi napika. Mimi nataka wewe ndio uniongelee kwamba Esha anapika. Umeelewa vizuri? So hata kwenye hili mimi sitaki kuongea kwamba mimi na ofisi nzuri. Wao ndo wataongea.
Hivi ilishawahi kufika siku labda mpaka ukalia ama ulijisikia vibaya, mtu anakuambia kiofisi cha Esha kidogo, yani pabaya?
Yaani unajua nilikuwa na chambwa. Hakuna kitu kinaumiza, lakini mimi nilikuwa na malengo. Tayari nilikuwa na malengo yangu na nilisema malengo yangu sitaki mtu nimwambie zaidi ya mume wangu tu. Hata hawa wafanyakazi wangu ambao nimeanza nao kazi, wengi wao wamekuja kuiona hii ofisi nishaimaliza. Mimi naambiwa, unajua hapa wewe unatakiwa uende sijui kwenye kampuni fulani uombe udhamini sijui na nini. Nawasikiliza. Unajua mimi sikatagi kusikiliza ushauri. Nasikiliza, lakini mwisho wa siku mimi ndio mwenye maamuzi binafsi. Kwa nikawa na save. Umeelewa vizuri? Ingawa sikutegemea kama nitakuwa na ofisi kubwa hivi.
Showbiz. Kwa wale ambao tuliwahi kujaliwa kufika kwenye ofisi yake ya zamani Esha Buheti, basi bila shaka tutakuwa tuko sawa, tunaelewana. Esha Buheti ofisi yake ya mwanzo ilikuwa na ofisi ndogo tofauti na ya sasa hivi, na ile sehemu ambayo alikuwa anafanyia biashara ni sehemu ambayo alikuwa pia anaishi na mume wake wa kwanza ambaye pia alifanikiwa kupata naye watoto. Ofisi hiyo basi iliendelea hata kama ndoa ya Esha Buheti iliweza kuvunjika na mume wake wa kwanza, na maswali kwenye mitandao yalikuwa ni mengi kwamba Esha anaendelea kufanya biashara kwenye nyumba ya wakwe zake, yani ni nyumba ya aliyekuwa mume wake, bado anaendelea kufanya biashara. Hivi vitu vinakuwaje kwamba umeolewa na mume mwingine lakini bado upo kwenye nyumba ya wakwe zako ambayo ulikuwa unaishi na mume wako wa kwanza? Esha ametujibu kwamba ni kweli alikuwa kwenye ofisi ya nyumba ya mume wake wa zamani, I mean kwa wakwe zake, lakini sio tu kwamba alikuwa tu anafanya biashara au kang'ang'ania hataki kutoka, basi alikuwa anahakikisha kwamba anatimiza wajibu kama mpangaji mwingine kwa kulipa kodi wakati na muda sahihi kama ambavyo ilivyokuwa imepangwa.
Ni kweli mimi huwa sipendi kupindisha, ni kweli, lakini nataka watu wajue kwamba mi pale nilikuwa sikai bure. Ni kwa wakwe zangu, lakini nilikuwa nalipa kodi. Tena nalipa mimi mwenyewe. Umeelewa vizuri? Baada ya kukaa nao nikawaambia hii sawa ni nyumba yenu, lakini inatakiwa iwaingizie na nyie income. Mimi nafanya biashara. Wakasema basi sawa, wewe utakuwa unalipa kodi unayoiweza wewe. Sawa eh? Basi mimi nikawa naishi pale nikilipa kodi. Kwa hiyo kodi yangu mimi ilikuwa inaisha mwezi wa 4 mwaka huu. Mimi nikaolewa mwezi wa kwanza mwaka huu. Kwa still bado kodi yangu ilikuwa inanilinda. Baada ya kumaliza kodi, nilishasema baada ya kumaliza kodi, aidha niongee nao nibomoe ndani mule ofisi niitanue, ama nitafute sehemu nyingine. Kwa sababu wewe ushawahi kubahatika kuja kwenye futari yangu, watu mpaka wanakaa nje kwenye magari.
Sawa sawa.
Kwa hiyo baada ya pale nikajaribu kuongea nao. Nikamwambia vipi naweza kuendelea papa? Wakasema hapana, kwa sababu kiustaarabu Baba Clarissa anaweza akaja na mumeo yupo amekuja ofisini, haitaleta picha nzuri. Uzuri ni kwamba labda watu hawaelewi kitu kimoja. Mimi na upande wa kwanza ule hatuna shida.
Ni watu understanding sana, alafu na mimi pia wamenikuta sio mtu wa makeke makeke makelele. Kwa hiyo baada ya kumaliza mkataba wangu nilikuwa nahitaji kitu kikubwa zaidi. Kama wangeniruhusu kwamba bwana baki hapa, bomoa, jenga unachotaka, ningebaki. Lakini hawakuniruhusu. Kwa hiyo mtu anapopewa information au anapoamua kuongea aongee full. Asiongee kidogo kidogo.